Kinara wa Azimio Raila Odinga amekerwa na uongozi wa Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kwa madai ya kutumia polisi kuwahangaisha walipokuwa wakiendeleza maandamano yao. Raila amesisitiza kuwa hafla hiyo ilikuwa halali na kila mmoja ana haki ya kuwajibika na kutetea haki yake.
We note the overwhelming silence of our international friends and the conspicuous absence of brutal Ruto, who after planning with his people of the Dark Monday attacks, quickly jetted out of the country. He must be held responsible for yesterday's destruction, mayhem, arrest, injuries, and loss of life.
Nchi za kigeni wamekaa kimya, wengi wao wako kwenye kitanda na Bwana Ruto na Bwana Gachagua, hawezi kuongea, wanasimama hata wakinaona maovu yakifanyika katika taifa letu. Ni aibu kubwa sana. Tungependa warafiki wetu wa nje, warafiki wa Kenya wachukue msimamo katika mambo haya.
That in the end, we will remember not the words of our enemies, but the loud silence of our friends. As Martha has said, we hear the loud silence of our international friends, even in the midst of this mayhem that we saw yesterday and brutal police brutality that we have witnessed.